Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, Ramadhani inakamilika na hivi kesho kesho kutwa tutaswali Idi. Sasa ni jukumu la kila mmoja wetu atambue vyema siku ya Idi ni siku ya sisi kumheshimu Allah na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ametuwezesha tukakamilisha ibada kama hiyo ambayo ni muhimu zaidi, kinyume na baadhi ya ndugu zetu ambao wanaamini kuwa siku ya Idi ni mtu kuvaa mavazi mapya, siku ya Idi ni mtu kufanya maasi. Wallahi, kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi ya ndugu zetu, mtu amefunga mwezi mzima, ameswali mwezi mzima, siku ya Idi anakuwa tayari kuswala. Siku ya Idi unampata ni mlevi chakari. Siku ya Idi anatongoza mabanati mabarabarani pasina kumjali na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama huyo, athari ya saumu haiko katika nafsi yake. Malengo ya saum ni takwa kupatikaniwa, na takwa ni wewe kudumu katika wema hata baada ya Ramadhani. Sio leo watu wanaswali Idi unarudia maasia yako yote. Ni ipi faida ya kufunga? Faida ya kufunga la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulikuwa tariku swala kabla ya Ramadhani, baada ya Ramadhani endelea na swala. Kabla ya Ramadhani ulikuwa na mambo yako chungu nzima, mambo ambayo si ya kisawa. Baada ya Ramadhani achana nayo, dumu katika ibada. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, dumu katika ibada, mwabudu Mola wako mpaka mauti ikija ikupate ndani ya ibada. Kwa hivyo hakuna faida wewe kurudi katika maasi ya siku ya Idi, unasema kwamba nimemiss kitu fulani kwa muda mrefu, wacha leo nifanye kisawasawa. Hii ina maana kwamba saumu yako ina walakin. Na miongoni mwa alama ya kuwa Allah amekubali ibada zetu ni sisi kudumu ndani ya ibada hata baada ya ibada. Ramadhani kuondoka si kwamba ibada zimekwisha. Tudumu ndani ya swala, tudumu ndani ya khairi ambazo tulikuwa tunazifanya ndani ya Ramadhani. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.